Kwa majina naitwa Lastus Kadogo, ni msimamizi msaidizi wa kituo cha Nyahingi. Tuna vituo 12 ambavyo vinahusika kupiga kura. Mchakato umeanza vizuri tangu asubuhi, tumefika kwa muda, watu wameitikia sana kwa kujitokeza, japo changamoto ya hali ya hewa kidogo imetusumbua, lakini tunashukuru kwamba inaendelea kuwa nzuri na wote waliohusika wamepiga kura katika mazingira ya ustaarabu. Kituo kimetulia, kiko na amani, kiko vizuri. Kwa hiyo ni wasihi tu sana wale ambao pengine hawajapata kuwahi, ni vizuri pia wakawahi kupiga kura mapema ili waweze pia kuendelea na shughuli nyingine za kuendeleza maisha yao. Kwa hiyo kwa ujumla tuko sawa, hatujakutana na changamoto yoyote, watu wanapiga kura katika mazingira ya amani. Asanteni.
Kuna hili swali la ambalo baadhi ya wananchi wanalalamika hawaoni majina yao. Nyinyi kama viongozi mmechukua hatua gani kuwasaidia mpaka kuhakikisha wanaona majina yao na wanapata nafasi ya kujiandikisha?
Majina yote yapo yamebandikwa pale. Changamoto ni mtu wengine ni ile kuchoka tu kuangalia orodha. Orodha ni ndefu, kwa hiyo kuna mtu mwingine anasema sioni jina, kumbe jina lake lipo, ila yeye kwa sababu ameona orodha ni ndefu anasema sioni. Lakini wote ambao wamekuwa na kesi za aina hiyo tumewasaidia na wamepata majina yao na kura wamepiga.
Okay, lakini pia naona kuna changamoto pale, kuna baadhi ya majina yamelowa na mvua. Hiyo changamoto mnaitatuaje?
Changamoto kwa sababu vituo kama mnavyoona vimewekewa lebo kituo A, B, C. Kwa hiyo kama ana uhakika kwamba aliandikishwa kituo A, sisi kupitia waandishi wetu wasaidizi tutaingia kwenye vitabu ambavyo vipo, kopi zake zipo, wanaingia tu wanaweza kutafuta majina na wanapiga kura.
Asante sana kwa kushirikiana.